Hola.
Klabu ya Simba ipo pale nchini Morocco na Yanga pia iko Morocco. Simba ameweza kufikia katika mji wa Rabat na Yanga amefikia katika jiji la Casablanca. Mashabiki wamekuwa wakitaniana wa timu hizi mbili, Simba na Yanga. Mashabiki wamekuwa wakitaniana sana, na wa Yanga wamekuwa wakiwaambia mashabiki wa Simba kwamba timu yenu imefikia Bushi. Yaani kama unakuja Tanzania basi wao wamefika Dodoma, hawajafika Dar es Salaam. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanashabikiana. Lakini sasa Simba wamekuja kutoa video sasa inayoonyesha hoteli ambayo wamefikia, na wakijaribu kusema kwamba hii ni timu kubwa na inafikia sehemu nzuri, sehemu yenye hadhi kubwa. Wameweza kushare hiyo video, ambapo video hiyo wameweza kushare, unaweza ukaipata katika Instagram yao, unaweza ukaona pale ukaandika Simba Sport Club Tanzania, unaweza ukaona hiyo video pale. Kwa hiyo hiyo ndio video ambayo nimeweza kukuwekea hapo. Kwa hiyo Simba wamefikia katika hoteli ya kifahari, hoteli kubwa, hoteli ya nyota 5, hoteli ambayo ina heshima kubwa na hoteli maarufu sana katika jiji hilo la Rabat. Kwa maana nilivyokuambia, Simba wamefikia katika jiji la Rabat na Yanga wamefikia katika jiji la Casablanca. Hivi yote ni kujaribu kuonesha tu kwamba kila mmoja anajaribu kuonesha kama yeye yuko juu na yeye ana uwezo zaidi, lakini sisi tunachotaka kujua kama mashabiki, tunataka kuona nani ambaye atakuwa bingwa, nani ambaye atafanya vizuri katika makombe yote ambazo vilabu vinaweza kushiriki. Simba imejaribu kuuza wachezaji wake kadhaa, imemuuza Chama, imemuuza pia Luis Miquissone ambao ameweza kuweka wazi, na Miquissone ameweza kucheza katika kule kule nchini Morocco. Chama ameweza kucheza kule mpira kule kule Morocco, na Miquissone ameweza kucheza mpira, ameenda kule Al Hilal ambako alikuwa anaungana na kocha wake wa zamani Pitso Mosimane ambaye alikuwa kocha Mamelodi Sundowns ambaye alikuwa naye kule, na baadaye akaja akaondoka akachukua akaenda kule Al Hilal. Na huyu Chama, yeye Chama ameelekea pale nchini Morocco, na yeye pia ameenda kuungana na Tuisila Kisinda mchezaji wa Yanga katika kucheza hiyo timu moja hiyo RS Berkane. Kwa hiyo atacheza katika hiyo timu ya Berkane pale nchini Morocco. Kwa hiyo Simba ameshaweza kuzizinisha kama wachezaji hao hawapo tena katika kikosi chao. Simba ameweza kusajili wachezaji mbalimbali pia, imeweza kumsajili mtu kama Peter Banda, imeweza kumsajili mtu kama kutoka katika vilabu hapa hapa ndani pia imesajili watu wengi tu Simba kwa takriban wachezaji 10 ambao imeweza kuwasajili 10, 12 imeweza kuwasajili katika kuhakikisha kwamba kuimarisha kikosi chao sasa kiwe cha ushindani zaidi, kikosi kiwe bora zaidi labda pengine kuliko hata kile kilichopita. Wao malengo yao makubwa ni kuhakikisha kwamba anakwenda kuchukua kombe la ligi kuu ambalo wameweza kufanya hivyo tu kwa misimu kadhaa, na pia kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo pia ameweza kuchukua karibu mara 3 mfululizo, na pia wanataka kufanya vizuri katika kombe la klabu bingwa Afrika, ambapo katika kombe hilo pia ameweza kufanya vizuri, si sana lakini angalau ameweza kufanya vizuri kwa sababu tayari amesaidia sasa Tanzania kwenda kupeleka timu 4. Kwa hiyo Simba wameweza kucheza na kwa kuweza kuishitia katika hatua ya robo finali ambapo waliweza kutolewa na Al Hilal. Mchezo wa kwanza walitolewa na Kaizer Chiefs, ambao mchezo wa kwanza waliweza kucheza pale nchini South Africa, ambapo waliweza kucheza wakafungwa pale South Africa, waliweza kufungwa goli 4-0, na hapa katika uwanja wa Mkapa waliweza kushinda wao Simba 3-0. Kwa hivyo wameweza kushindwa tu kwa goli moja ambalo limeweza kwenda Aweze kufanya hicho kilichofanya sasa wao washindwe kuendelea mbele na mashindano hayo, ambapo Al Hilal baadaye nao Al Hilal walifanya poa, Kaizer Chiefs nao wakaja wakafanya poa, baadaye wakaja kukutana fainali na Al Hilal ambapo waliweza kufungwa goli 3-0. Kwa hiyo Simba imefanya si mbaya sana, lakini malengo yao sasa ni kuhakikisha kwamba wao wanakwenda kucheza fainali ya kombe la Afrika, ya klabu bingwa Afrika, ama kama sio fainali basi angalau kuweza kufikia katika nusu fainali. Kwa sababu msimu hiyo kadhaa wamejaribu kufika kwenye makundi, wamejaribu kufika katika robo fainali, lakini malengo yao makubwa ni kuhakikisha kwamba wanacheza nusu fainali ama wanacheza fainali yenyewe ama wanachukua kombe kabisa lenyewe. Yanga nao pia hawako nyuma, kwa sababu na wao pia katika baadhi ya misimu kadhaa hawajaweza kucheza kombe la Afrika. Sasa wamerejea tena na wamerejea kimataifa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Wameweza kufanya usajili wa maana tu, wamesajili wachezaji wengi kama kina Mayele, kina Makambo, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Ni Chuma Shabani pia ameweza kumsajili Yanga, ni beki si kutoka pale AS Vita. Pia amemsajili golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Mali ambaye huyu pia katika kombe lile la Chani ambapo inashirikisha timu za taifa kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani tu ya Afrika. Huyu ndo alikuwa captain wa timu hiyo ya taifa ya Mali. Yanga ameweza kumsajili mchezaji huyo golikipa. Kwa hiyo ukiangalia ni vikosi vizuri, watakuwa na vikosi vizuri kati ya Simba na Yanga. Na Azam pia hajaachwa nyuma, naye ameweza kusajili vizuri, na timu zingine pia zimesajili. Kwa hiyo tutakuja kuona ushindani mkubwa sana katika ligi yetu ya Tanzania bara. Na ukiangalia pia tumepata mwekezaji mwingine ambaye pia huyu ni Azam Media Group ambaye pia ametoa mzigo wa maana, ametoa pesa nzuri ambayo kuhakikisha kwamba kila klabu inapata pesa na inapata stahiki zake. Kwa kama watatumia pesa vizuri, basi tutaona ligi ambayo itakuwa na ushindani mzuri sana katika misimu yote iliyopita. Huu ndio utakuwa msimu ambao unakuwa na ushindani. Kwa mfano tu nikupe taarifa tu kwamba klabu itapewa shilingi milioni 40. Kwa mfano tuchukulie klabu ndogo tu kama labda Coastal Union watapata shilingi milioni 40 kila mwezi. Kwa hiyo milioni 40 kila mwezi si pesa ndogo sana kwa vilabu ambavyo vidogo vidogo kama hivyo Namungo, Coastal Union, KMC, si pesa si haba, kwa sababu walikuwa hapati pesa hizo. Sasa kama anapata milioni 40 kila mwezi, manake kama wanatumia vizuri pesa yao kwa bajeti, basi wataweza kulipa mishahara na matumizi mengine, kwa sababu kinacho cost team ni mishahara na usafiri. Kwa mfano klabu inatakiwa icheze Mwanza, inaenda kucheza Mwanza labda. Baada ya kucheza Mwanza, baadaye siku mbili tatu inaambiwa iende kacheze Mtwara. Unaona, ikitoka Mtwara inaambiwa labda ikacheza mchezo kule katika uwanja wa Coast kule. Umeona? Tanga. Kwa hivyo unakuta hizo zote ni gharama, lazima wasafiri hapo. Wakishasafiri wanatakiwa wale, walale hoteli nzuri, uweze kufikisha hoteli ambayo sio ambayo ina usalama. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa milioni 40 zitasaidia sana vilabu hivi kuweza angalau basi kujiendesha, ukiunganisha na wadhamini wao, basi angalau si pesa haba. Kwa hiyo ninakwambia hivyo kwamba itakuwa ligi ambayo ina ushindani sana na ni ligi ambayo itakuwa ya ufundi mwingi, kwa sababu kama nilivyokuambia vilabu angalau vinaweza kupata chochote kitu kutokana kwa mdhamini huyu Azam ambaye yeye analipia pesa hizo, alitoa karibu bilioni 225 hivi na 27 kuhakikisha kwamba vilabu vinakwenda kupata hiyo pesa, na hii ni pesa ilitoka kwa haki za matangazo. Kwa habari zingine tafadhali ungana nami tena katika chaneli yako ya Daily Media. Kwa sasa Simba imeshadhihirisha kwamba imefikia hoteli ya kifahari, hoteli ya kimataifa, na wao ni timu kubwa, kwa hiyo hawawezi wakafikia hoteli za uchochoroni. Asante sana, bye bye, tukutane katika wakati mwingine.